Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa, na leo tuiangazie meli ya Titanic. Tuangalie baadhi ya vitu ambavyo si vya kuchukulia poa. Unajua kuna stori nyingi umezisikia kuona kwenye filamu ama hata kuzisoma kuhusiana na meli kubwa ambayo iliwahi kutengenezwa. Naizungumzia meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912 kule katika bahari ikitoka UK kwenda Marekani. Sasa ngoja nikujuze baadhi ya vitu ambavyo si vya kuchukulia poa kuhusiana na meli ya Titanic. Kwanza bana, ilibidi zimwagwe tani 22 za sabuni ya maji pamoja na mafuta njiani ili meli kubwa Titanic iteleze kiurahisi hadi eneo la baharini kutoka eneo ilipokuwa likitengenezwa. Unaambiwa palikuwa na urefu wa futi 772 na meli iliteleza kwa sekunde 62 tu hadi majini, na pia walitumika farasi. Yani zilitumika tani 22 za sabuni, maji pamoja na mafuta na farasi ili kuipeleka hii meli baharini. Meli ya Titanic iligharimu dola za Kimarekani milioni 7.5 milioni tu hadi kukamilika mwaka 1911. Hii ni pesa ndogo kuzidi hata bajeti ya filamu ambayo zilitengenezwa baadaye kuigiza tukio la kuzamwa kwa meli hii mwaka 1912. Wakati meli ya Titanic imetengenezwa kwa dola milioni 7.5, filamu ya Titanic ya mwaka 1997 imetumia zaidi ya dola milioni 200 hadi kukamilika. Kingine ni hiki, zaidi ya wafanyakazi wanaume 15,000 walihusika katika uundwaji wa meli hii huko Belfast, Ireland. Ilitumika miezi 26, sawa na miaka miwili na takriban miezi miwili kufanya kazi mpaka meli kukamilika. Na kingine ni kwamba kuliripotiwa majeruhi 246 na vifo viwili wakati wa ujenzi wa meli hii katika miezi yote 26. Titanic ilikuwa ni meli kubwa zaidi ya abiria duniani wakati huo. Ilikuwa na urefu wa mita 269, zaidi ya futi 880. Kilikuwa ndio chombo kikubwa zaidi kinachotembea kuwahi kutengenezwa na mwanadamu duniani. Wakati unashangaa hiyo, chukua hii. Tani 22 za sabuni nimekuambia zilitumika, lakini pia zaidi ya watu 100,000 walijitokeza kushuhudia uzinduzi wa meli hii. Ilikuwa ni Mei 31, 1911 huko Ireland. Spidi ya juu ya meli ya Titanic ilikuwa ni zaidi ya maili 26 kwa saa. Hizi ni karibu kilomita 42 kwa saa. Ndani ya meli ya Titanic kulikuwa na mabwawa ya kuogelea, uwanja wa mazoezi, saluni, hoteli na maktaba mbili. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana kwa wateja wa daraja la kwanza na daraja la pili, yani VIP. Gharama ya tiketi ya bei ya juu kwa daraja la kwanza first class ya kusafiri kutoka Southampton UK hadi New York Marekani ilikuwa ni dola 4350 ya wakati huo, karibu sawa na zaidi ya shilingi milioni 1 kwa sasa. Kingine ni kwamba kulikuwa na chupa 20 za bia za bei mbaya, chupa 1500 za mvinyo wa bei ya kawaida na zaidi ya sigara 8,000, zote ni kwa ajili ya watumizi wa daraja la kwanza. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo si vya kuvichukulia poa kuhusiana na meli ya Titanic. Mimi naitwa Zungu.
Usichukulie poa.